Vituo vya kupigia kura kwa wenyeji wa OLKALAU kushiriki mchujo wa vyama vilifunguliwa mapema asubuhi, zoezi hilo likionekana kujikokota huku idadi ya wapiga kura waliojitokeza ikionekana kuwa chini. Madai yakiibuka kwamba baadhi ya wakazi walipotoshwa kuwa kushiriki katika mchujo wa UDA kungewabana kushiriki katika mchujo wa chama cha DCP uliopangwa kufanyika Jumamosi, hali iliyozua mkanganyiko miongoni mwa baadhi ya wapiga kura.
Lakini Kenya kimejitokeza siku ya leo, yaani watu wengi wamekatalia kukuja kuvote juu wanasema siku ya leo ya Saturday ndio tunavotia DCP, hakuna kuvote. Kwa hivyo watu wengi tunataka wakuje waelezewe kama tutavote kesho na leo watajitokeza.
Like so far hadi sasa hii turning point inafaa kukuwa na about watu 1300 na so far only 80 wamekubali.
Huko OLKALAU UDA imeumishwa dimu. Out of 72,000 registered voters, only 1,100, hey, wame turn up for UDA nomination. Then watuambie watashinda hiyo kiti namna gani? Wanafaa wakubali na wa give up, waachane na hiyo kiti iende na DCP. Simple and clear. Lakini wakiendelea namna hiyo, wacha wangoje humiliation. Humiliation. Lakini wana
Nimekuja na updates za OLKALAU. Leo Udaku Party ndio wako na nominations zao. And guess what? Hakuna watu wametokea. Hakuna watu wametokea. Wameambiwa wao na hiyo chama yao waende wakachaguliane na huko. Kunaenda vizuri guys. So, in the meantime, wacha niende nitafute hizo picha. Juu nimesema nitumie hizo picha. Lakini ground, NIS yangu ya ground inaniambia gotire ado. He? Wanachaguana wenyewe. Faith Gitau na nani mwingine ndio wako huko, au tu ndo wanachaguana, au tu ndo wana nominate.
Mnavote narudi na nyinyi mnapewa pesa, mnaenda kugawanya.
Sasa tunaenda tukiwa watu wangapi?
Watu watano.
Watu watano tunapewa ngapi?
Dao.
Kwa hivyo tunagawana 200.
Eh.
Sasa wapi hao wengine? Tuko wawili. Tutafute wengine watatu.
Guys, welcome back to our YouTube channel. Now, if you didn't know, yesterday there was a by-election, UDA nomination by-election huko OLKALAU. Na nakuambia, hey, Kasongo anaona moto bwana. Yani like watu ni kama wameamua hataki kupiga kura bwana. Eh? So of course if you don't know, there's a by-election going on at OLKALAU na kuna of course kuna mapati mingi wanataka watu wao wachaguliwe. So kuna wa UDA, kuna wa DCP of Gachagua, alafu kuna Jubilee also. So yesterday bana ni kama kulikuwa noma bwana, eh? Nominations zilikuwa za UDA but there was low voter turnout despite even watu kulikuwa wanapewa pesa manze kwenda kufanya nomination, but still the people wameamua like sijui what's wrong with the people. Ni kama watu wameamua, unajua, according to rumors they're saying that people are afraid of going to vote for UDA because the DCP nominations are today, so they thought that if they go and vote for UDA they were not supposed to vote for DCP. Manze, ni noma. Alafu unajua huko ni kama pesa iko design like oh, pesa iwashtui. So kama hii ni by election nomination inakuwa hivi, what about the election yenyewe yenye itakuwa this month still? So this is a very disappointing news to Kasongo. I want us to listen to more reaction from other people, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget like, don't forget support.
What is happening in the OLKALAU by-election, because we get to truly, one, test democracy in the parties of the opposition, that is DCP and Jubilee. Number two, it is also going to show us ideally how we are going to come together as partners, all of us, finally at the tail end, and have real conversations that are anchored in democracy and that allow Kenyans to truly choose who their candidates are. But it will also prove or sort of just lay foundation on if indeed people can sit on the table and talk. Because kama DCP na Jubilee hawataweza kushinda hii kiti in whichever ways that they need to collaborate or partner, na candidate wa UDA apite katikati yao na achukue hii kiti, it will be such a shame. It will be such a shame because it will prove that we are not ready for those tail end conversations that people need to have. So sisi yetu macho tu, yetu macho tu, lakini hii by election itatuonyesha vitu nyingi sana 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 sana. So may the best candidate from the opposition win. We just need UDA to be thrashed a good one in OLKALAU. Hiyo tu ndio agenda, and that should be the agenda. So Jubilee, DCP, kazi kwenyu.
Umesikia fununu hapa na pale ati oh, pesa zimemwagwa OLKALAU juu ya by elections. Now this is the truth from the ground. Kuna UDA, si ndio? Si mnajua ni ya Kasongo? Na yes, amemwaga pesa. Na mnashindwa aje? Amemwaga pesa hivi. Number 1, Kuna aspirants walikuwa wanasimama na UDA, wakaitwa meeting na Kindiki. Unajua waliambiwa aje? Waliambiwa certificate itapewa to the popular candidate. But yes, nyinyi wengine mta participate kwa nominations, but mjue huyu ndiye atashinda nini? Atashinda hiyo nomination. Alafu nyinyi wengine tutawakanja hapa na pale, tuwapee tutenders, tuwapee pesa kidogo hapa na pale na maisha iendelee. Number 2, wamemwaga pesa ya kuhongana on July 16th, sasa time ya the real elections. Na watamwaga pesa aje? Watamwaga pesa hivi. OLKALOU has around 70,000 registered voters. They need half. So you take 35,000 times 5,000. Sasa hiyo ndio pesa ingine Ruto atakuja kumwaga. Okay, atatuma watu wake wamwage ili wajaribu kuhonga watu wa OLKALOU. But nikisikiza ground hapa na pale, ai, one time it is. Yes, Ruto atamwaga pesa, but unless amwage pesa in a wise way, watu watakula na wavotie candidate wa Jubilee ama wa DCP na kiti itaenda hivyo. Na msisahau kukua kadi, na msisahau that 2027 we are bringing change. Hizi siasa za ujinga na siasa za kumwaga pesa tutaziacha. 2027 tukichagua.
Nasikia UDA in OLKALOU by election wamechukua the strongest candidates, wamewalipa sijui 500 million each. Nataka kuambia those candidates, chukueni hizo pesa, enda uweke mahali, because if anything is to go by what we are seeing, the UDA primaries today in OLKALOU, my friend, you will be humiliated and Ruto amewaharibia your political life. These are the scenes, these are the photos of the UDA primary today in OLKALOU. Ni agents tu peke yao wako kwa polling station wanangoja watu. I reminded Professor Kindiki the moment he was telling people at by election ya OLKALOU inakuja, heshima itadumu. Nikamwambia umekosea sana professor, because OLKALOU is not like Mbeere, the dry parts where women they sacrifice their dignity kwa sababu ya unga, watoto wasilale njaa. Akachukua hizo pesa aende avote wenye mnasema kwa sababu tu ya unga. OLKALOU is the food basket of this country. Leo mko primaries, niambie ni watu wangapi mnaona hapo kwa laini? Watu wako kwa mashamba wakifanya kazi yao. In fact, any person in OLKALOU can win, including an independent candidate. The only person I'm 100% sure will be humiliated is anything that will go with the name of William Samoei Ruto. The best thing you can do ni kupatia hawa vijana 1,000 moja wapige kelele huko, because you have very popular candidates. Wapige kelele huko, but that is the end of it. Hata hiyo maharagwe nilisikia mlipeleka huko, nilisikia vijana walichukua wakaenda kuuza hapo shopping center.
This one should show a lot of things. This inaonyesha venye watu wameamua kuchange vitu. So I hope in 2027 pia, which is next year, pia people watakuwa tu very smart, kwa sababu hizi ni nomination. The biggest problem is huko juu, so huko chini bado hizi ni vitu ndogo ndogo, but I hope people are now smart and people know what they want, kwa sababu you are tired of speaking the tunaongelelea kitu every time, every time, yani like we are, ni kama tuna repeat ourselves. So kudos OLKALOU people, we are waiting to see what will happen on the election day. Tusikuwe tu turn out kila mahali. Nafaa kama tumekuwa turnout, low turnout because of UDA, that one is sounds good news, but isikuwe ati pia time ya nini mtatokea, like time ya election pia mtakuwa kidogo, kwa sababu we need you people manze to vote, to show that you guys can practice democracy in the right way. Yes, in the right way. Despite being kuongwa, kupatiwa pesa, hiyo isishtue watu. People should go there and vote for people they want, si mambo na pesa. 2027 manze, let us change this country manze. Mambo ya kulipwa alafu tunachagua watu wenye hawatusaidii, it is bad. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe and forget like and don't forget support.